Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MIIMINGI.
Watu wa pembeni hawawezi kujua uzito wa maumivu na majaribu unayoyapitia. Watu wa pembeni hawawezi kujua uzito wa majaribu, uzito na maumivu ya majaribu unayoyapitia. Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 3. Yohana 11 mstari wa kwanza hadi wa 3. Maandiko yanasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempa Bwana Mariamu akafuta miguu yake kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbo wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Kisha baada ya hayo, mstari wa 7, nimeukia mstari wa 7. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakikutafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu katika maandiko niliyosoma amepata habari ya tatizo la Lazaro, na anapendekeza kwamba twendeni sasa, anapendekeza kwa wanafunzi wake, twendeni kwa Lazaro tukapate kumwombea, twendeni kwa Lazaro tukapate kumfufua. Maana Yesu alipata taarifa lakini hakwenda wakati anaumwa, wakati wa ugonjwa wake hakwenda. Na mpaka Lazaro anakufa siku ya tatu, Yesu alishajua. Ingawa wale wanafunzi hawakuwa wamejua kama tayari amekufa, lakini Yesu alishajua amekufa, maana hata alipowaambia amelala hawakuwa wanaelewa maana yake. Lakini nataka uone ya kwamba uzito wa tatizo la Lazaro wanafunzi hawakuwa wanaliona kama la muhimu. Walikuwa wako tayari kusema, Bwana, kwa ajili ya usalama wetu hamna haja ya kwenda. Kama anakufa mwache afe. Kama anaumia mwache aumie. Haya matatizo yake hayanihusu. Yesu anasema hata kama ni mbali, hata kama tuna ratiba zingine, ilikuwa tunakwenda kwingine, lakini kwa ajili ya tatizo ambalo ndugu yetu limemkuta Lazaro, inabidi tugeuze, inabidi ratiba ibadilike, turudi upande wa pili, twende Bethania tukafanye huduma kwa ajili ya Lazaro ambaye hawezi. Lakini wanafunzi hawakuona umuhimu wa kwenda kumsaidia. Waliona ni heri afe, bora afe, kama anakufa afe tu, imeandikwa, kila mtu atakufa. Hakuna haja ya kuharibu ratiba yetu kwenda kumwombea Lazaro. Kuna watu ambao wanaamini kabisa kukusaidia wewe ni kuharibu ratiba zao. Kuna watu wanaoamini kabisa kukusaidia wewe ni kuharibu pesa zao. Ni heri waendelee na mipango yao kuliko kukusaidia wewe. Ni heri waendelee na mipango yao kuliko kutoa hizo pesa kukutibia wewe. Shida zako mweleze Yesu. Mtu wa kwanza kumweleza shida yako Yesu. Kwa sababu wanadamu ukiwakimbilia, wanadamu ni wanafiki. Wanadamu watakuonyesha mdomoni wanakupenda, wanadamu watakuonyesha wanakujali, lakini ni unafiki. Ndani ya mioyo yao umejaa unafiki. Watakuonyesha tunataka upone, lakini ndani ya mioyo yao wanajiuliza utakufa lini. Wanakuonyesha kwa nje kwamba they are so concerned, lakini ndani ya mioyo yao wanasema ili nalo life tu. Ndio maana usikimbilie kumweleza matatizo yako mwanadamu, kimbilia kumweleza matatizo yako Bwana Yesu. Kwa sababu maandiko yanasema yeye ni mwaminifu na hujishughulisha sana na mambo yetu. Nataka nikuonyeshe klipu hii inazungumza vizuri sana kuhusu hichi ninachokizungumza. Mwanadamu kwa nje anaonekana kama anakupenda, na bahati mbaya ni vigumu sana kumgundua mtu asiyekupenda, kwa sababu Wanasema kikulacho ki nguoni mwako. Adui wa kwanza, adui wa mtu ni nani? Yule wa nyumbani mwake. Kwa hiyo kuna watu ambao umekaa nao close, lakini usije ukashangaa hao hao close uko nao, ndani ya mioyo yao wanatamani ufe. Hao hao umekaa nao close, siku ukinunua gari, badala ya kufurahia gari ambalo Mungu amekupa, wanasikia maumivu. Wanatamani hilo gari ligongwe. Siku ukijenga nyumba, wewe unadhani wamefurahi, unawaita kuja kumshukuru Mungu, wao wanatamani hiyo nyumba ipitiwe na mafuriko. Tukose wote. Wanadamu wana mioyo ya unafiki. Hebu msikilize huyu dada.
Acha kulia, upo nyumbani? Jamani Mage, usilie bwana mpenzi wangu. Usilie jamani, utaniliza. Basi nakuja. Nakuja saizi, okay? Okay. Shoga, Mage kafukuzwa kazi. Acha akomeshwe. Alikuwa analinga huyu dada. Na Mungu kamuonyesha. Naenda wapi? Namsaidia.
Hao ni watu wawili ndani ya mtu mmoja.
Jamani Mage, usilie bwana mpenzi wangu.
Mtu wa kwanza anaonyesha huruma, anaonyesha konsani, anaonyesha kujali.
Usilie jamani, utaniliza. Basi nakuja. Nakuja saizi, okay?
Don't worry, nakuja sasa hivi. Sasa hivi naingia hapa.
Shoga, Mage kafukuzwa kazi.
Akikata tu simu anasema asante Mungu.
Acha akomeshwe.
Asante Mungu. Yaani kama kulikuwa na marafiki anaanza kupigia marafiki simu. Umesikia? Una news? Hapana, kuna nini? Bwana, kuna breaking news. Kafukuzwa kazi. We, kweli hivi nakwambia sasa hivi katoka kunipigia, kinajifanya kinalialia, kinalialia, oh si nini, njoo nisaidie. Nani aende kumsaidia? Sasa ilikuwa analingalinga, afie huko ndo aone ugumu wa maisha, ndo aone joto la maisha. Shida zako mweleze Yesu. Mwanadamu atakudanganya. Shida zako mweleze Yesu. Umechoka, umeshuka moyo, mwambie Yesu, mwambie Yesu. Una huzuni, una furaha, mwambie Yesu sasa. Mwambie, mwambie Yesu, mwambie Yesu, amejulika sana. Hayupo, hayupo rafiki kama Yesu, mwambie Yesu sasa. Hayupo rafiki mwingine kama Yesu. Hata wale marafiki unaowaamini sana, unasema hawa ni pete na kidole, tumeshibana. Hakuna rafiki ambaye anaweza akashibana na wewe kama Yesu. Hata hao unaowaamini sana, unawaamini kwa sababu ujui, macho yako hayawezi kusoma mioyo yao inasoma nini sasa. Masikio yako hayawezi kusikia sauti za mioyo yao inasema nini sasa. Macho yako hayawezi kuona macho yao yanakuangaliaje sasa, ingawa wako very close to you. Shida zako mweleze Yesu. Jambo la pili, kuna maisha ya watu yamefunikwa na jiwe na wanadamu hawako tayari kuliondoa jiwe. Kuna maisha ya watu ambao tayari wameshafunikwa na jiwe, lakini wanadamu hawako tayari kulitoa hilo jiwe. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 11:39, Yohana 11:39, Biblia inasema Yesu akasema, liondoeni jiwe, liondoeni jiwe. Martha dada yake, hapa hatuongelee habari za jirani wala hatuongelee habari za huyo rafiki yako wa karibu. Hapa tunaongelea mtu wa damu, a very closed person. Yesu katoa oda juu ya baraka katika maisha yako. Yesu anatoa oda juu ya kufunguliwa kwako. Yesu anashatoa oda juu ya wewe kuwekwa huru, lakini wanadamu hawako tayari kuungana na wazo la Mungu la wewe kuwa huru.
Wanadamu hawako tayari kuungana na wazo la Mungu la wewe kufunguliwa. Yesu anasema liondoeni jiwe. Kilichokuwa kinatakiwa kufanya hapa, yani hawa ilikuwa ni kushangilia na kusema wow, jamani mmesikia ambacho Yesu amesema. Yesu amekuja anasema tuliondoe jiwe kwenye maiti ya kaka yetu, kuna kitu Mungu anataka kufanya. Lakini wanadamu hawako tayari kuliondoa jiwe. Wanadamu wanasema mwache huko huko, mwache na matatizo yake. Huyu matatizo kayazoea, huyu ndivyo alivyo, haya matatizo hayajaanza leo, haya matatizo mwacheni nayo. Yesu anasema nimekuja kuingilia kati. Watu wanajaribu kupambana na muujiza ambao Yesu anataka kuuleta. Yesu akasema aliondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliye rafiki akamwambia, Bwana, Bwana ananuka sasa, huyu hamna haja ya kufanya chochote. Kuna watu wamesha kukatia tamaa, hata nguvu za kuliondoa jiwe wanaona uvivu ni kupoteza muda. Kuna watu wamekukatia tamaa, hata kukusaidia kukusomesha wanaona ni kupoteza pesa. Kuna watu wamekukatia tamaa, hata kutoa pesa zao kukutibia wanaona ni kupoteza pesa. Huyo ni mwanadamu. Ukiumwa utamwendea na kumwambia nisaidieni jamani, naombeni, kuna kipimo kinatakiwa tukafanye CT scan. Anasema hatuna hela, yani kuna mambo mengi, yani ningetamani, I wish ningekuwa na hela ningetoa. Jamani kuna kipimo kinatakiwa, jamani kuna dawa zinauzwa 80,000, nimeandikiwa, sina hela na nimeambiwa isizidi wiki niwe nimeanza kutumia hii dawa. Watakwambia sina hela, sina hela, yani I wish, I wish, I wish. Lakini huyo anayekwambia hana hela ya matibabu yako, hela ya mafuta ya gari anayo. Huyo hela anayekwambia hana hela ya matibabu yako, hela ya kununua vocha anayo. Huyo anayekwambia hana hela ya kuokoa maisha yako, hela ya kula kitimoto anayo. Hela, maisha yake yanaendelea kama kawaida, hakuna kinachosimama, ingawa wewe anakuambia hana hela. Nataka nikwambie utaumwa. Mgonjwa ataumwa kwa kukosa kipimo cha 50,000. Mgonjwa ataumwa kwa kukosa dawa za 50,000, na mwisho wa siku atakufa. Sasa sikilizia, akisha kufa, taarifa zinaenda kwa mtu yule yule aliyeomba mchango wa kuchangia matibabu akasema hana hela. Oh jamani, amekufa. Oh jamani, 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 jamani. Ah, mbona jamani, tusuni, tusuni, ameondoka tusuni. Tusuni. Sasa unatakaje? Kama mtu ameomba matibabu umesema huna, sasa mtu amekufa unaanzaje kusema tusuni? Alafu unasikia sasa jamani, kwani nani jeneza limeshapatikana? Hapo hata hujaulizwa. Jeneza limeshapatikana, hamna bado, ndo tunajichanga changa. Basi naomba niandikieni mimi na familia yangu tutatoa jeneza. Jeneza la 400,000 tutatoa sisi. Tena waambieni marehemu huyu anatakiwa azikwe vizuri jamani, kwa heshima. Msilete tu jeneza la ovyo ovyo, msilete yale ya 150,000. Leteni la 400,000 au la 500,000. Lakini 50,000 ya matibabu ilikosekana, 400,000 ya kukuzika itapatikana. 50,000 ya matibabu ilikosekana, lambilambi ya kukodisha kosta kumpeleka marehemu Mwanza, kumpeleka marehemu Kagera, kumpeleka marehemu Moshi, hiyo itapatikana. Na ndugu na jamaa wataambatana, jamani sasa tuko wengi, tuchukue kosta ngapi? Hapa lazima tuchukue 4. Kosta zitaenda kwa msafara, kwa maandamano, jamani tunakwenda kumzika. Watu waliokuwa hawawezi kuja kukuona ofisini, hospitali ukiwa hai, wanataka kuja kukuona kaburini. Wale wale ambao hakuweza kuja, umeugua miezi mitatu huko hospitali, hajawahi kupata nafasi hata dakika 10 Za kutoka Mabibo kuja Muhimbili, lakini atapata siku 3 za ruhusa ya kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi kukuzika. Lakini kuja Mwananyamala hatapata muda huo, yuko busy, amebanwa, anatamani angekuja, ameshindwa. Shida zako mweleze Yesu. Mwanadamu ni mnafiki.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.